Mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa kili cha ajabu, kazidi ubonge. Hata mziki kucheza, anavyocheza hata eleweki. Sasa msanii kwa kama vile
Simba nani bwana yule? Yule atakuwa Simba kwanza yule. Yule yenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Huyu kijana Makonde huyu sasa hivi anatetemesha wasanii wengi wa zamani. Harmonize mwenyewe amesimama na kusema kwamba huu mwaka 2022 ni mwaka wake.
Huyo yeye sasa.
Huyu Tembo huyu amesema mwaka 2022 ni mwaka wake. Wangapi ambao wamekaa na kudiskasi kwamba kwa nini Konde Boy amesema huu mwaka ni wake? Umeona Diamond amesema kwamba huu mwaka ni wake? Diamond kimya. Umeona Alikiba akisema kwamba mwaka 2022 ni wake? Alikiba kimya. Wamemwachia Konde Boy ndio pekee. Konde Boy kasimama kabisa amesema huu mwaka 2022 ni mwaka wangu. Wasanii wote kimya. Umeelewa? Diamond yuko wapi? Diamond kishakimbia Bongo. Yuko huko ameenda kujificha kwa Zari Sauzi. Mimi nafanya kazi na Harmonize kabisa. Hapo nazungumza na wafanya kazi wa Konde Boy. Yaani hapa nakupa siri nzito sana. Umenielewa? Juzi Diamond kamtumia message nani? Harmonize. Kwamba bwana Harmonize tuungane. Tupeleke muziki mbele. Diamond ndio anamtumia message nani? Harmonize. Harmonize hajajibu. Ile message Harmonize kaonesha wafanyakazi wote wa Konde Gang kwamba Diamond sasa hivi anafanyaje? Anamtumia message nani? Harmonize. Harmonize hajajibu. Diamond anamDM Harmonize, kijana tuungane. Naona kabisa upepo usiuelewi huu. Ndio maana kaenda wapi? Unamuona Mondi Bongo hapa? Unamuona Mondi Bongo hapa? Hoho. Wewe uko mbali na ulimwengu wewe. Mwaka wa Tembo huu. Tembo napiga show za kimataifa, muangalie hata akiwa jukwani. Muangalie Tembo, muangalie Tembo. Tembo akiwa jukwani. Akiwa jukwani anaonesha kweli utembo wake. Umeelewa? Hakuna msanii mwembamba. Wewe msanii kama Diamond, unamwona Diamond mwembamba hanenepi miaka yote. Angalia Tembo hili. Umemwona Tembo ajitooli huyo?
Sasa chibonge huyo.
Sasa wewe muziki wewe unafanya mchezo nini? Huwezi kuwa unafanya muziki miaka yote kama mwembamba. Diamond ameenda Marekani, anapanda jukwani, watu wanamtaja Harmonize.
Harmonize atawika, lakini mwisho wa siku atakuja kupotea kama Rich Mavoko.
Kwani kitakachompoteza Harmonize kitu gani? Kitakachompoteza Harmonize kitu gani? Ukiangalia tu maadui wanamuwinda wengi sana, lakini Harmonize alienda kuona wazee. Kwa hiyo pale Harmonize ana mikoba ya wazee pale.
Wewe unaamini kwenye uchawi?
Si Harmonize alienda kuona wazee. Si unaona pale Harmonize alienda kuona wazee.
Lakini unaamini kwenye uchawi?
Harmonize, mimi siamini uchawi, ila Harmonize alienda kuona wazee wakamchinjia mbuzi, wakamchinjia ng'ombe.
Sasa wazee gani? Mbuzi, ng'ombe. Sikuloga kule.
Sasa si ndio alienda
Sasa kaloga vile.
kujizingira.
Ameloga hajaloga.
Aliona wazee.
Ameloga hajaloga.
Aliona wazee.
Umeonaje wazee?
Sasa wazee ndio wanajua walimlogelezea Harmonize ama walimpaka nini ile nguvu ya ushindi.
Amevuka hatua kubwa sana. Na sisi tunamtakia kwa kila laheri. Azidi sana kupaa sana kama wanamuziki tu wengine duniani. Yani amejiongeza vizuri na mimi namwambia kila laheri, sema tu ajiongeze, aimbe kimataifa zaidi. Ili asikike dunia mzima na kipato kizidi kwenda mbele. Yule ni mdogo wetu sana kitambo, tunamuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo Harmonize hapa ndo maskani.
Hapa maskani tunamuelewa. Tumetoka naye vijiji jirani jirani nini, anauza maji hapa kichwani, tunamjua vile wele.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Alikuwa anauza maji Harmonize hapa.
Kichwani kabisa, tunajua hilo swala na tulikuwa naye any time hapa.
Kwa hiyo Harmonize kabeba maboksi sana hapa.
Sana, hivyo vitu vya kawaida kwenye kazi. Mpaka sasa hivi kiwango alichofikia kwa kweli. Tunamshukuru Mungu na lazima aendelee kuzidi kupaa zaidi.
Harmonize ana maadui wengi sana. Kwa nini?
Unajua kitu kizuri mara nyingi duniani si binadamu jinsi tulivyo. Kila mtu hawezi kupenda katika maendeleo ya binadamu mwenzake. Lakini sasa pakuwa Mungu ndo ashapanga awe vile yule, huwezi kumrudisha tena nyuma. Na mimi namuombea tu kila laheri, aendelee kupasua tu kama wanamuziki wengine. Kama kina Dick Rose, kina nani Marekani. Aishi nao tu vizuri. Na muziki apige tu vizuri bila matatizo aina yoyote. Si ndugu zake tupo na tunamwangalia kwa macho yote.
Mnamlinda Harmonize?
Tunamlinda Harmonize sababu tunajua tumetoka naye mkoa mmoja nini. Hamna matatizo aina yoyote. Tuko naye pamoja sana ndugu yetu na tunamwombea kila laheri.
Sawa, kulikuwa na maneno mengi sana kwamba Harmonize aliondoka kwa Diamond Platnumz, wakasema kwamba Harmonize hawezi kufika popote, lakini Harmonize tunaona amesimama kweli kweli, na Diamond anaangalia tu sasa hivi kijana anavyokuwa anapasua anga, na kwamba na kusemekana kwamba Harmonize sasa hivi anamuogopesha mpaka Diamond Platnumz.
Hilo liko sahihi kutegemea na nini, sababu yule kile kipaji sio kama labda amesomea sehemu, kile kipaji tu Mwenyezi Mungu mwenyewe kampa ili awe vile. Na kwamba Diamond na wenzake hawezi kumsababisha yule dogo kusema kiwango kishuke chini, sababu kitu alichopanga Mungu wewe huwezi kukirudisha nyuma tena. Yani yule dogo atazidi kupasua tu kama jinsi alivyo.
Kijana ambaye alikuwa anauza maji maeneo haya.
Ameuza sana maji. Hao wote wanamjua hapa.
Alikuwa anauza maji hapa.
Ameuza maji mpaka sasa hivi yuko hali ile nini, tunamjua vile wele. Ni ndugu yetu, tunamwombea kwa kila hali. Ilikuwa nabeba boksi huko juu anapita nazo hapa na anaenda nazo kwa Wachina pale. Ndio alikotokea akaenda kuunganika na Diamond pale nani hapa Mbagala, Mbagala pale inafunguliwa ile nani papo ya Da Live. Ndio siku ya kwanza wanakutana Diamond na Harmonize. Kuanzia pale dogo alipotoa chorus mzuri, Diamond akamind akaamua kufuatana naye mpaka imefikia lengo la kuachana. Na yule na Diamond hawezi kuachana kivile, lakini wale naona tu bado wapo pamoja, masuala ya muziki tu.
Kwa hiyo jamaa alikuwa anabeba box huko juu.
Sana.
Anashuka nazo hapa chini, anaenda nazo kwa Wachina.
Kwa Wachina nini fresh tu. Yupo tu anapambana vizuri dogo na Mungu amemuona, mwacha pambane.
Sawa sawa.
Hao wanaongea mabaya yani hayawezi kumzuru yeye sababu yule amesimamiwa na Mungu.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ukiangalia mzee wangu, maadui wa Harmonize wanatoka wapi?
Wanatoka humu humu Tanzania, watoke wapi? Wanatoka humu humu Tanzania tu, hakuna sehemu nyingine ya kutoka. Hawezi kutoka Nigeria akamwekea gela Harmonize, ni uongo. Zaidi tu ni Watanzania wenzake ndio tunamwekea gele kutegemea na dogo anapasua, anaimba vizuri. Kuliko hata wanamuziki wengine aliowakuta. Kwa hiyo lazima iwaume.
Kwa hiyo wale wasanii wa zamani ndio wanamchukia Harmonize.
Inawezekana ikawa hilo. Sina uhakika lakini inawezekana ikawa hilo.
Mtu akifanikiwa anachukiwa. Kwa mfano sasa hivi Harmonize amefanikiwa lakini anachukiwa sana. Kwa nini mtu akifanikiwa anachukiwa?
Ndio maisha tu ya binadamu jinsi alivyotuumba Mungu duniani, ndio tuko hivyo. Lakini chuki zetu haziwezi kutufikisha popote. Kinachotakiwa kila mtu apambane kivyake alivyomjalia Mungu ili aweze kupasua kimaisha. Ndio ilivyo.
Unavyokuwa unaona Harmonize anakubalika sana mpaka mataifa makubwa, unapata picha gani mzee?
Mimi napata picha mzuri tu. Na picha nzuri na kumuombea kila laheri azidi kupasua zaidi. Wawe kama wanamuziki wengine wa kimataifa. Sababu ukiangalia muziki wetu si unapitwa na wakati, na kutegemea na lugha tunazoimba, tunaimba muziki Kiswahili. Watu wanauelewa tu Afrika Mashariki peke yake. Kwa hiyo duniani mtu hawezi kuelewa. Kwa hiyo dogo ametoka hapa kwenda kujiongeza Marekani na anaimba muziki. Ni jambo mzuri sana na mimi nampongeza, amejiongeza kiasi cha kutosha. Sababu kule ataimba nyimbo kwa English na dunia mzima watu watamuelewa. Unanisoma sijui? Kwa hiyo vizuri sana bro.
Wasanii wengine wanashindwa kufanya collab na wasanii wa nje kwa sababu hawajui lugha, inasemekana.
Hilo liko wazi kweli ukiangalia. Kwani Diamond kaenda mara ngapi Marekani? Kaenda mara nyingi tu. Lakini hawajamuelewa kama alivyomuelewa dogo. Dogo amemuelewa na wanakaa naye miezi miwili na anapiga miziki mingi tu. Na tunaiona kwenye mitandao hapa nini, tunamkubali na tunamwombea kila la heri.
Wanasema kwamba Harmonize anafanya vizuri kwa sababu alienda kuwaona wazee. Harmonize alivyotoka kwa Diamond akaenda kuwaona wazee kule Tandahimba, wamuongeze kidogo chaji, wamchaji kidogo, wamboost, akanyage nyungu.
Kwa hilo mimi sina uhakika sababu uchawi mimi mwenyewe siuamini, isipokuwa kujua ndio kunatakiwa. Kama ikikuwa uchawi ni kujua, ina maana wengi wanaloga lakini hawajui. Ina maana yule ni kipaji tu cha Mungu kampa. Sio uchawi.
Sasa mzee wangu, neno la mwisho kwa Harmonize.
Neno la mwisho kwa Harmonize, mimi namwombea tu kila la heri Amerika, aendelee kupiga mziki na show na tutaziona na sisi tunafurahi vile vile. Hilo ndio neno la mwisho.
Unatamani Harmonize afanye collab na wasanii wakubwa Marekani?
Wengi tu mimi natamani na namuombea kila la heri akutane nao, afanye collab nyingi sana tuweze kuziona na tuweze kumuona na yeye anaimba na kina Diclosi. Wengi tu wanamuziki wa Marekani.
Yo bwana, hii ndio PTV Tanzania, endelea kusubscribe, endelea kucomment na wewe pia endelea kuwa na sisi hapo mmoja wapo, endelea kucomment, tuna comment yako hapo utatisha kinoma noma bwana. Mimi nimembishia sana ndugu yangu kwa sababu yeye anasema yeye yupo timu Konde. Sawa, yupo timu Konde, ni mtu wa karibu sana, lakini sasa kwa tuambie Konde Boy eti ndo msanii ambaye ni namba 1, kwa sababu imekuja kwenye top. Konde Boy ni msanii ambaye ni wa 4 huku chini, kazidiwa mpaka na Zuchu.
Yaani Konde Boy azidiwe na Zuchu?
Kazidiwa na Zuchu kwenye platform zote za music.
Ukiangalia kwenye YouTube sawa, Konde Boy ana subscribers milioni 3, lakini Zuchu ana subscribers 1 million point 07. Umeelewa hii? Zuchu ana subscriber.
Anaanza Rayvanny, anafuata Diamond Platnumz, anakuja Zuchu, anakuja Harmonize, anakuja Alikiba, anakuja Mboso.
Haya, twende Harmonize namba ngapi kwenye game ya muziki? Harmonize namba ngapi?
Kibongo bongo.
Kibongo bongo Harmonize namba ngapi? Kibongo bongo mpaka East Africa.
Namba kibongo bongo unamweka namba 4.
Harmonize namba 4.
Sasa namba ngapi?
Mzee Konde Boy namba 1.
Namba 1 Diamond utasemaje?
Hasa Diamond anaimba nyimbo anachukua anaweka wa, utampa namba 1 anachukua anaweka wa nini?
Alikiba utamwacha wapi?
Si matusi.
Anachukua kwenye platform ya Marekani, yani kwenye Billboard ya Marekani ni nyimbo ambayo ime trend, ni nyimbo namba 4. Hiyo umechukua wa. Nitajie nyimbo ya Konde ambayo ilikata kwenye top 10 ya Marekani.
Sasa wewe Diamond aliomba collab kwa Chris Brown. Chris Brown akasema kwamba haujui kuimba mpaka utakapojirekebisha miaka 5 ijayo. Umeelewa? Sasa mwanamuziki atoke Marekani aje afanye
Sasa Davido, we Davido na Diamond nani anajua kuimba?
wewe hivi wewe unaimba nyimbo anachukua anaweka wa unategemea.